Wasalimia nyinyi wote, habari zenu. Mimi Mama Gift.
Kenya imeandika historia tena baada ya stori ya Kaluma Boy kugusa roho za mamilioni. Sasa Wakenya wamemgeukia Mama Gift na kinachoendelea nyumbani kwa Mama Gift kimezua mshangao duniani kote. Je, huu ndio mwanzo wa mapinduzi ya wananchi kujisaidia bila kungoja siasa? Hebu tuingie kwa undani zaidi. Kwanza kabisa, sikilizeni sauti ya kijana huyu Mkenya ambaye anasema mara nyingi akiona mambo yanatokea kwenye mitandao huwa anashindwa kujizuia machozi kabisa, kwa sababu hajawahi kufikiria anaweza kuishi kwenye jamii yenye mshikamano kama huu.
Now, I've been given an update about Mama Gift's visitation that is going to happen on the 26th of October, 2025. Hey, Kenyans. Kenyans, manze, mimi saa zingine naingia kwa hii app nasikia kulia manze. Nasikia kulia. Kenyans, you are, hey, bro, yani you guys are, you are everything. Kenyans, nyinyi ni watu wa maana bana. I don't think I can live in a community that doesn't have Kenyans around me. I just don't think so. Because you people are proving to these politicians, these leaders, these shambolic leaders, that we can do it by ourselves. We can do it. And let me tell you, soon they will want to infiltrate this movement that the TikTok community has started and Kenya as large. They will want to infiltrate it. But let me tell you, haitawezekana. Sisi tukishaamua tunaenda kuvisit Mama Gift, tunaenda. Tukiamua tunaenda kwa Kaluma, tunaenda. Tukiamua tunaenda kwa, I know the lineup is big, but I want to tell the leadership of this country, we will be doing it for ourselves. Na tutahakikisha tumeifanya.
Kisha kulikuwa na mazungumzo na MC anayejulikana sana nchini Kenya. Akizungumza na MC Chris Kirumbi, yule MC wa hafla ya Kaluma Boy, alimwambia wazi ya kwamba anamtaka awe MC katika tukio la Mama Gift kwa sababu akiwepo wanasiasa hawatapata nafasi ya kuingiza siasa zao.
Hii nayo nataka ifikie MC Chris Kirumbi. MC Chris Kirumbi, ulikuwa MC kwa kina Kaluma na date 26 October on Sunday tunaenda kwa Mama Gift. By any chance wewe ndio utakuwa MC, don't allow any politician to speak in that event. Not only speaking, hatutaruhusu politician yeyote kwanza kuingia kwa hiyo event, and that I'm sure we won't allow any politician. Na tukifika huko tuone umepea any politician chance ya kuongea, mimi nitakuja nitachukua hiyo mic na mimi ndiye nitaendelea kutoka hapo, because I'm the youngest MC in the Kikuyu land and very professional, 19 years old. We won't allow politics nonsense. Wakati wameona sisi kama Gen Z tumeshikana, ndio wanakuja kusema nimetoa 10K, 10K. Mliona huko kwa kina Kaluma, mtu anatoka kwenye ametoka anakuja kusema oh, tulikuwa tunasoma na baba yake. Wakati tumeungana tukaenda kwa kina Kaluma, ndio umekumbuka mlikuwa mnasoma na yeye. Kama politician mnataka kutujoin, tuwe tuna support watu na nyinyi, sisi hatuwataki. Anzeni chama yenu na hapo mnaweza anza chama yenu na muipee jina, mnaweza ita Kenya Politicians Assassin, na muanze kusema nyinyi ni watu wa kusaidiana, na muwe mnaenda kusaidia wenye wanahitaji kusaidiwa, na mkiweza muwe mnabeba nduthi zenu, mkienda gari zenu mnaenda na Kenyan Prince wenu wanatoa 50K huko, watu wanashangilia. Na hata mkiweza mnaingia TikTok live, mnaanza kuambia guys, ndo tumefika kwa Mama Gift, tap tap the screen. Ama mkiweza muende kwa Mama Gift before tuende, because we can't go with you, hatuwezi enda na nyinyi, tutaenda peke yetu sisi, na tutaki kuona hata mmoja huko. We don't want to see any politician there. Tulisema hivi, tunatengeneza hospitali yetu. Mimi kama chairman ndiye naongoza kutengeneza group ya kutengeneza hospitali, mimi kama chairman. Na wacha niseme hiyo hospitali tunaandika majenzi wenzetu wenye wamesoma, majenzi wenye wamesoma wakakuwa madaktari, au ndo tunaandika manas, bado tunaandika majenzi. Na hiyo hospitali yetu haitakuwa inatumia SHA, na hakuna politician atawahi tengenezewa huko, na sisi ndio tumesema. Goja, hiyo namba iko hapo kwa bio, ndo tunatumia kutengeneza group. Goja.
Swing Mauno, mmoja wa TikTokers maarufu sana nchini Kenya, pia alijitokeza. Alisema kwamba awali aliwadharau wa Kenya sana akiwafikiria ni wachekeshaji tu au watu ambao hawako serious, lakini sasa ameona kwamba ni watu wa mshikamano na wa kweli wenye mioyo ya dhati.
Hi guys, natumaini mko poa, mimi pia niko poa. Na nimeamkia hustle kama kawaida. Naenda kufunza watoto, mimi nakuanga mwalimu. Wengi wenyu hamjui, lakini mwalimu wa michezo. So kitu hata imenileta hapa ni kuwashukuru sana. Nyinyi ni watu wa maana. Unajua mimi nadhani nyinyi mnanisikizanga wakati tunafanya michezo, wakati tunacheka, lakini nimekuja kujua pia wakati tuko serious pia mnanisikiza. So Mungu awabariki sana kwa hiyo. Mtu yeyote alijitokeza kusaidia Kaluma Boy, mtu yeyote. Hata kama uliwasaidia na maombi, hata kama ulisaidia mwingine kufika pale, sawa. Mungu awabariki sana. Mofam, Mofam, Mungu akubariki sana. Pastor Ben, Wa JCA, Mungu akubariki sana, na Sunday tuko huko. Muragi wa Modern Furniture Pacific, thank you so much, God bless you. Muendelee hivyo hivyo. Haya, Priscilla wa Imani, thank you so much. MC Chris, wewe my brother wewe. Kenyan Prince, thank you so much for showing up manze, Mungu akubariki sana. Mtu yeyote mwingine mwenye mnajua sijataja, wenye walijitolea kupeana hema yenye watu walikaa, yenye Baba Kaluma alikuwa amekaa kwa kivuli, familia yao ilikuwa imekaa vizuri kwa kivuli. Haya, mtu mwingine ni mwenye alileta sound, thank you so much. Watu wa pikipiki wa kutoka Murang'a, Embu, sijui wapi, thank you so much guys, mlikuja na mkasupport mahali mliweza. Young Blood Kamotho, thank you so much. Jeshi ya Allah, thank you so much. Yani kila mtu mubarikiwe sana. Kwa familia ya kina Kaluma Boy, thank you guys kwa kutupokelea na uzuri na upole na mkatuvumilia hivyo hivyo, mkavumilia kelele yetu. Manze, Mungu awabariki sana na mzae atakuwa poa. So guys, nataka niwaombe, hii ni ya mwisho na Mungu usaidie. Siku nyingine tusikue tunaomba tu usaidizi. Nawaomba sasa. Nyinyi ndo niliona mmesema kwa comment after Kaluma Boy tunaenda kwa Mama Gift. Mama Gift hata no, nimejua hii story hata I think ni nini. Jana, ni jana ama ni leo asubuhi nimeona comment. Ndo nikapata.
Na stage mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India. Si ni sawa hapo? Si hapo ni sawa? Listen. Tukitoka kwa kina Gift, tukitoka kwa kina, kwa sababu ninaelewa.
Mambo ya hawa watoto Gen Z na waomba wachaneni nayo kabisa. Wachaneni na hawa watoto. Hawa watoto Mungu ameongea nao, wasaidiane wenyewe kwa wenyewe, msiwaingililie. Hii mambo ya kuingililia hawa watoto mnafanya makosa sana. Hii mambo ya kuandika message mbaya mbaya mnafanya vibaya sana. Hii mambo ya Kaluma Boy na Mama Gift inawauma nini na mnaingilia nini ndani? Hii mambo si ya watu wa makanisa, si ya watu wa serikali, si ya watu kama sisi. Hii mambo ni ya Gen Z wenyewe ndio waliamua. Na vyenye waliamua wachaneni nao. Wachana na hao watoto wafanye kazi yao, wasaidie watu wao. Hawa watoto wanataka kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, wachaneni nao kabisa. Wao wakikuita enda, wasipokuita usiende. Kaa. Na ukiona uwezi enda, tuma pesa. Tuma pesa kwa simu huyo imfikie. Tumia Mama Gift pesa ukitaka. Wacheni mambo mingi. Mnataka kuleta siasa mingi na hawa watoto wamejitolea kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Ni nini mbaya? Roho gani hii mko nayo nyinyi? Mko na roho mbaya sana nyinyi. Wachaneni hizo. Wacha hawa watoto wasaidiane. Hawa watoto wameamua kujitokezea kusaidia watu. Kuna watu huko nje wanahangaika wewe. Hata kuna watu wako na makanza huko, watoto wadogo wako na makanza na wanahangaika. Wacha hawa watoto. Ni kuwaombea, sisi tuwaombee watoto wafanye vyenye wanataka kufanya pale, wafanye kwa hiyo njia wanafanya. Na nyinyi Gen Z mkuwe macho sasa. Unajua kuna watu wanafurahia hii kazi mnafanya, na kuna wengine nimeona hawafurahii. Mahali mnaenda mjichunge. Mjichunge hata kwa chakula, hapana kula chakula ovyo ovyo. Muangalie sana. Kuna watu mashetani huku nje. Nimeona. Naona vyenye wanaandika kwa message hapa vibaya vibaya. Mungu awasamee nyinyi. Wacha hao watoto wafanye kazi ile wanataka kufanya. Wachaneni nao kabisa. Wachaneni nao watoto. Wacha hao watoto washikane wafanye hiyo kitu wanafanya. Wanafanya vizuri. Badala ya kupongeza, nyinyi mnaanza kunungunika. Wengine wanataka kujifanya washauri. Mlikuwa wapi kuwashauri? Mliwashauri kwanza? Hamkuwashauri, ni wenyewe walijishauri. Wachaneni na hao watoto. Huyu kijana Kaluma ameongea ongea kwa hii simu siku ngapi mpaka anajituma, wengine wanamtusi. Na watoto wamejitokezea. Mlikuwa wapi kushauri wakati huo? Wacheni upusi nyinyi. Waache ujinga.
Na muache na mkome na muombe msamaha. Mko na tabia mbaya sana nyinyi. Kuna Wakenya wengine wana tabia mbaya sana. Badala ya kufurahi mnaongea nini sasa kwa comment section? Wewe.
Wakenya tuendelee kukuwa na hiyo roho. Yeah, sisi pekee yetu pia tunajiweza, tunaweza tukasaidiana. Hivyo vile tunaweza tukasaidiana hivyo ndio ikuwe tu hivyo hivyo. Haina haja kushinda tumeanza kungojea sijui nani atakuja ndiye asaidie, lazima mtu akue ndio mambo ifanyike. Hapana, sisi wenyewe kwa wenyewe tunafanya mambo yetu na mambo inakuwa fiti, kila mtu anakuwa ako poa. So sasa hii kitu yenye imebaki ni hiyo hospitali yenye tulikuwa tumesema ndio tunafaa sasa kuendeleza na mipango yetu iendelee, unaget? Lakini hapo kwa Mama Gift, yani Mungu akulinde na alinde mtoto akuwe fiti, apone, akuwe poa. Yeah.